Pendo lenye maumivu sehemu ya 18. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 17 tulisha pale ambapo nilikuwa nimemuuliza swali Amina kwamba dokta yuko wapi, kilichoendelea. Karibu sana, hii ni sehemu ya 18. Nikamuuliza swali hilo huku nikiwa naangaza angaza vizuri kwenye chumba kile mithili ya mtu aliyekuwa hajafanya vile awali. Hayupo. Amina akazungumza vile huku akiwa anajikaza asilie. Nikamtazama kabla ya kumuuliza swali jingine. Yuko wapi? Nilimuuliza Amina. Niliweza kumuuliza vile Amina, ni machozi tu ndiyo yaliyokuwa yakitoka katika macho yake mara baada ya swali hilo. Alikuwa analia Amina. Amina, mbona unalia? Na swali langu limekuumiza. Amina akantazama, alinitazama Amina. Utanipenda na kunivumilia kama nikikwambia? Nini? Nini Amina? Nini? Nijibu kwanza kama utanipenda. Nikatikisa kichwa kukubali. Amina akazivuta kamasi za kilio kabla ya kuyafuta machozi yake aliyokuwa akimiminika kama maji katika macho yake. Mara baada ya kufuta machozi yale akaanza kuzungumza. Basi nimeoa. Unasemaje Amina? Nikauliza kwa mshtuko sana huku nikiwa namtazama Amina. Nilikuwa siamini kabisa kama kile nilichokuwa nakisikia basi kilikuwa kinatoka kinywani mabinti ule. Nilikuwa bado siamini. Nilikuwa siamini kabisa kama ndiye Amina aliyekuwa ananiambia mambo yale. Nikamtazama tena kwa macho yaliyojaa maswali lukuki. Nilikuwa najiuliza maswali tu. Unachokisema ni kwamba umekusudia au umezungumza tu? Amina akatikisa kichwa kukubali kwamba amekusudia kile ambacho alikuwa anazungumza. Nikamwacha kwanza aliyemaliza hadi hamu yake iishe. Nilimwacha aliye. Nilikuwa siamini kabisa kile ambacho Amina alikuwa ameniambia. Bali lia mpaka hamu yake ilipoisha, akanyamaza na kisha akaendelea kuzungumza. Niliishi na daktari kama mke na mume kwa muda wa miaka mingi sana Hans. Niliumia zaidi pale niliposikia kwamba wewe unaoa. Niliumia sana. Alizungumza vile kwa akiwa anavuta kamasi kumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza, na akaendelea kuzungumza. Na tangu hapo ndipo nikawa na kovu la mapenzi. Nikajilazimisha sana kumpenda dokta, na hatimaye akaanza kuingia katika moyo wangu. Amina akanyamaza, akayameza mate yake aliyokuwa yamejaa katika mdomo wake. Wakati wote mimi nilikuwa namsikiliza kwa makini sana. Nilikuwa namsikiliza Amina. Akaendelea kuzungumza. Dokta alinitumia na kisha akanichoka. Akaanza kuingia na wanawake humu ndani wa asili yake. Nikamkatisha kwa kumuuliza swali mara baada ya kusikia kauli ya wa asili yake. Alikuwa na asili gani kwani? Alikuwa ni Muitaliano. Kwa hivyo alikuwa anakuja na Waitaliano wenzake ama alikuwa anakuja na wanawake wa kizungu tu? Sawa. Endelea. Akaendelea kuzungumza Amina. Alikuwa anakuja nao, basi anaweza kufanya jambo lolote mbele yangu. Nilikuwa navumilia sana, lakini roho ilikuwa inaniuma sana. Ilikuwa inaniuma sana Hans. Ilikuwa inaniuma sana roho kushuhudia uchafu aliokuwa anafanya na wanawake zake mbele yangu. Nikamtazama huku nikiwa nasubiri mahali ambapo alimuua daktari huyo. Kuna siku moja nilikuwa nahitaji kuzungumza naye kuhusu swala la yeye kuingiza wanawake nyumbani, lakini akanijibu kwa dharau sana. Alinijibu jibu ambalo likapelekea kufanya maamuzi mabaya. Nikamtazama Amina huku nikiwa natamani jibu hilo. Lilikuwa ni jibu gani? Nikajikuta namuuliza swali. Aliniambia kwamba ameshanichoka. Akaniambia kwamba anahitaji kunipeleka mikononi mwa Emily kuliko kumsumbua na starehe anazozifanya kwa gharama zake. Basi niliumia sana. Niliumia na donge la uchungu likanikaba katika koo langu. Alizungumza vile Amina huku akiwa anaonyesha koo lake kwa mikono yake. Na ndipo hapo nilipomwacha, lakini bado dukuduku langu lilikuwa katika moyo wangu. Nikamvizia usiku huku akiwa amelala na kumua kwa kumminya hewa. Nilishtuka sana mara baada ya taarifa zile.
Hisia za kuanza kumwogopa Amina zikaanza kunijia. Nilikuwa naanza kumwogopa. Nilikuwa naanza kumwogopa Amina. Ni vipi niwe naye halafu ikatokea dharura kisha akanifumania? Hatuniua kweli. Nilianza kumwogopa Amina. Nilianza kumwogopa sana Amina mara baada ya kunihadithia vile. Akaendelea kuzungumza. Nilimuoa na kisha kumfikia kwenye moja ya chumba chake cha chini mara baada ya kubomoa sakafu. Walinzi niliwaambia kwamba amesafiri na ameenda kwao, na hata baadaye nikawafukuza wafanyakazi wake wote na kubaki peke yangu nikiwa natumia mali zake. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda mbio sana. Nilishtuka sana mara baada ya stori hiyo ya mauaji aliyokuwa amenipatia Amina. Nilishtuka. Nilishtuka sana mara baada ya Amina kunisimulia vile. Amina kanitazama. Alinitazama Amina. Kwa hivyo nimerudi kwako Hansi. Nakupenda. Nakupenda sana. Naomba unipokee. Niko tayari hata tukaishi nje ya nchi, lakini sikukukosa wewe. Amina alizungumza hayo huku akiwa ananisogezea mdomo wake karibu na kinywa changu. Niliganda tu nikiwa namtazama. Akakileta kinywa chake hadi kilipo kinywa changu. Akaisogeza midomo yake na kisha kuigusanisha na midomo yangu. Na hapo ndipo aliponiachia busu. Nakupenda sana Hansi. Nakupenda, alizungumza mara baada ya kunibusu. Alizungumza vile Amina. Amina, samahani sana. Naomba nikaiwahi familia yangu. Nikazungumza huku nikiwa najinyanyua pale nilipokuwa nimekaa awali karibu na Amina. Nikasimama. Amina naye akasimama na kisha kunisogelea. Akaachia tabasamu kabla ya kunifikia. Akasimama karibu yangu. Akaachia tabasamu tena. Familia. Eti familia. Akaachia cheko kubwa mara baada ya kauli yake ile yenye kejeli ndani yake. Nikamtazama tu bila kumjibisha chochote. Sikumjibu Amina. Nilimtazama tu bila kumjibu kitu chochote Amina. Ni karibuni tu utajua kwamba hauna familia, bali ni mfanano wa familia. Amina alizungumza vile. Alikuwa ananiangalia huku akiwa anachezesha miguu yake chini. Akanyanyua uso wake kunitazama. Unaweza kwenda, lakini tambua kwamba nakupenda sana. Nakupenda sana. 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 Na karibuni utajua kwamba uliye naye anakupotezea muda tu. Sune utajua. Nenda. Amina alizungumza kwa akiwa ananyosha mkono wake kunipatia. Nikaupokea mkono wake huku nikiwa namtazama usoni kwa uso wenye tafakari. Maneno aliyokuwa amezungumza Amina yalikuwa yananifanya niwe na maswali mengi. Nilikuwa na tafakari. Akasogeza mdomo wake na kisha kugusanisha katika shavu langu. Sauti ya busu ikasikika kabla ya kutoa midomo yake katika shavu langu. Akaachia tabasamu. Jamini, nakupenda sana Hansi. Nakupenda na muda si mrefu utaligundua hilo. Akazungumza vile kwa akiwa anaachia mkono wangu. Akarejea katika kiti na kukaa. Akaonyesha ishara ya kwamba naweza kwenda. Alikuwa ameniruhusu Amina. Nikaugeukia mlango. Nikazipiga hatua kufuata huku nikiwa bado mwenye mawazo sana, hasa mara baada ya historia ile aliyokuwa amenipatia Amina. Nikaufikia mlango, nikaufungua na kisha kupita. Nilifanikiwa kufika pale sebuleni, nikamkuta yule mwanaume aliyekuwa amenileta. Tukaongozana naye na kuzianza safari kunirejesha pale ambapo alikuwa amenitoa. Maisha yalizidi kwenda mbele na miezi ikazidi kwenda. Hatimaye ilikuwa ni mara baada ya miezi 6 sasa. Baba, hongera sana. Mke wako amefanikiwa kujifungua mtoto wa kiume. Niliyatoa macho kwa furaha huku nikiwa naruka juu mara baada ya taarifa hizo nilizokuwa nimepatiwa kutoka kwa muuguzi aliyekuwa amesimama karibu yangu. Alikuwa na tabasamu pale hospitali, alikuwa amenipa taarifa zile. Nilinyosha mikono yangu juu nikiwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Hakika taarifa zile zilikuwa ni taarifa za umuhimu sana katika maisha yangu. Zilikuwa na umuhimu zaidi ya taarifa za kupandishwa cheo kazini au hata kuongezewa mshahara. Nikamtazama yule muuguzi mara baada ya furaha hiyo. Nilikuwa na furaha sana mara baada ya kupewa taarifa zile. Naweza kumuona. Ngoja kidogo. Daktari anamalizia mambo fulani fulani hivi na kisha utaruhusiwa kuingia. Pumzika tu hapo. Nilisogea katika benchi lililokuwa katika moja ya korido pale hospitali. Nikaketi huku nikiwa mwenye furaha sana. Nilikuwa nafurahia sana mara baada ya taarifa zile.
Sikuacha kila muda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo aliyokuwa amenijalia. Nilikuwa nanyanyua tu mikono yangu juu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yule muuguzi akazipiga hatua kuendelea na safari yake kule ambako alikuwa anaelekea. Mara baada ya muda kidogo kupita, muuguzi yule akarejea na kuingia tena mle ndani. Akanionyesha tabasamu. Nikalipokea huko nikiwa naendelea kuvuta subira. Mara daktari pia alitoka katika chumba hicho, kwa kuwa alikuwa amenipita pasipo kunitazama. Sikuweza kabisa kumwongelesha. Nikaendelea tu kusubiri. Mara baada ya muda kidogo, ule mlango ambao daktari alikuwa ametoka ukafunguka. Akatoka yule muuguzi. Tulijikuta tumekutanisha nyuso zetu wote tukiwa katika matabasamu makuu. Tulikuwa tumetabasamu tu wote. Ya, ndo Mr. Hansi vile. Yule muuguzi akaachia swali akawa anaendeleza tabasamu lake. Nami nikamwachia tabasamu huku nikiwa nasimama tayari kwa kumjibu swali lake. Ya, ndo mimi. Okay, sawa. Mke wako amesharuhusiwa tayari wodini, unaweza kwenda kumtazama. Ya, oh, okay sawa. Yuko humu humu sio? Nikauliza huku nikiwa naonyesha kwa kidole ndani ya mlango ule aliyokuwa ametokea yeye. Ya, ingilia kwa kule. Akanionyesha kwa mkono mahali pa kuingilia. Nikazipiga hatua kwa furaha kuelekea kule ambako alikuwa amenielekeza. Nilikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Nilifanikiwa kufika. Nilimkuta Joyce akiwa amejilaza kitandani. Aliachia tabasamu la furaha mara baada ya macho yake kugongana na macho yangu. Nikamfikia na kisha kumkumbatia kwa furaha. Nikajigandua katika mwili wake, nikaketi pembeni yake. Vipi mke wangu, mtoto yuko wapi? Niliuliza huku nikiwa naangalia angalia pembeni. Joyce akaachia tabasamu la uchovu na kisha akanyanyuka pale ambapo alikuwa amelala. Pole pole mke wangu, pole pole. Nilizungumza nikiwa namsaidia kunyanyuka mara baada ya kumuona anatumia muda mwingi sana kunyanyua. Alikaa na kisha akaanza kuzungumza. Nimechoka, alizungumza vile huku akiwa anatumbukiza na fyonyo. Pole sana mke wangu, nikazungumza huku nikiwa bado nasubiri kwa hamu jibu la swali langu. Nilikuwa nimemuuliza kwamba mtoto yuko wapi. Nilikuwa nasubiri kwa hamu sana jibu. Asante, alijibu vile huku akiwa anavuta pumzi kidogo na kisha akaendelea kuzungumza. Mtoto nitaletewa muda sio mrefu, nimemwacha kule kwenye wodi la watoto na Faraja yuko huko pia. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa sawa. Vipi? Ana shida au? Hapana. Ni mambo kidogo kidogo tu ya kujifungua, anawekwa sawa sawa. Nilimtazama Joyce aliyekuwa anaonekana bado yuko katika uchovu. Joyce akanyanyua uso wake na kisha kunitazama. Nilimtazama Joyce mara baada ya kuzungumza vile. Vipi Hansi, mbona unaniangalia hivyo bwana? Mimi naogopa. Joyce alizungumza vile kama deko akiwa analipiga piga bega langu kwa kutumia mkono wake sambamba na kukilaza kichwa chake katika bega langu. Basi wote tulijawa na furaha sana. Tulikuwa tuna furaha sana kupata mtoto wa kiume. Baadaye Joyce akiwa na mtoto waliweza kuruhusiwa kurejea nyumbani mara baada ya wote kuonekana kwamba wako sawa sawa. Tuliongozana pamoja huku mtoto akiwa amebebwa na Farida, tukarejea nyumbani. Maisha yalizidi kwenda mbele na ilikuwa yapata siku 7 sasa toka Joyce ajifungue. Jamani, nawashukuru sana kwa ujio wenu. Na sina chochote cha kuwalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu tu mwenyewe. Nilizungumza nikiwa mwenye tabasamu pana mezani nilipokuwa nimezungukwa na watu watano. Upande wangu wa kulia aliketi mke wangu Joyce, aliyekuwa amefuatia alikuwa ni Winnie. Upande wangu wa kushoto aliketi Hasani, aliyefuatiwa pia alikuwa ni Farida, na kisha alikuwepo Kuku. Tulikuwa tukipata chakula maalum. Tulikuwa tunapata chakula maalum. Kilikuwa ni chakula cha kusherehekea kwa kijana wangu kufikisha siku 7 tangu azaliwe. Wote walikuwa na nyuso zilizojaa tabasamu. Nikaendelea kuzungumza. Kama inavyojulikana kwamba leo ndio kijana wetu ambaye bado hatujampatia jina anatimiza siku 7. Na kama zilivyo taratibu ambavyo Watanzania wengi tumezikuta na sijui nani aliyezianzisha, basi hizi siku 7 ndio siku za kupewa jina. Wote waliachia vicheko mara baada ya kauli yangu ile. Walipomaliza kucheka nikaendelea kuzungumza. Kwa hivyo nawaomba sana kwa upendo ambao mmenionyesha, nafasi hii ya kumpatia jina mwanangu basi niwaachie nyinyi.
Nilizungumza nikiwa mwenye tabasamu usoni mwangu sambamba na kumtazama Farida na Hasani kwa zamu. Minong'ono ikaanza kuzuka. Walikuwa wanazungumza kwa sauti za chini pamoja na maongezi yangu yale, lakini kuna kitu nilikigundua kwa Farida ambacho kilikuwa tofauti na wengine niliokuwa nao pale. Farida hakuwa na furaha kama ile ambayo nilikuwa nimemzoea siku zote yuko nayo. Alikuwa akijilazimisha sana na mara zote haikuwa ikidumu kama ile ya asili. Alikuwa ni kama mtu asiyekuwa na furaha. Sikujua kabisa kama hata yeye alikuwa ameligundua jambo lile, lakini mimi nilikuwa nimegundua. Hasani akajikoza kabla ya kuanza kuzungumza mara baada ya kutokuwepo na mtu wa kuzungumza. Wote tukapiga kimya tukiwa tunasikiliza kile ambacho ataenda kuzungumza. Kwanza kabisa naomba niipokee heshima hii ambayo mmetuheshimia ndugu zetu. Na kwa kuonyesha kwamba heshima hiyo hapa ndio mahali pake, basi acha nichague tu jina Konki. Hasani alizungumza kwa mbwembwe akisababisha wote tuangue vicheko. Na hata safari hii licha ya wote kuangua vicheko, lakini Farida yeye hakuonyesha kabisa kufurahia. Alitoa tu tabasamu la uchovu ili kuonyesha kwamba yuko pamoja na sisi, lakini kwa ukweli hakuwa sawa sawa. Hakuwa sawa sawa kabisa Farida. Nikalinoti lile katika kichwa changu. Hasani akaendelea kuzungumza. Kwa kuwa huyo mtoto katoka katika mifupa ya watu wawili, yani Bwana Hans pamoja na bibi Joyce, ili inoge zaidi naomba huyo mtoto aitwe jina ambalo litakuwa linachukua moja ya herufi katika herufi za majina ya wazazi wake. Mara baada ya kuzungumza vile, Hasani akanitazama. Ah, wewe tena. Hebu tupe hilo jina Shimlaki, hebu tupatie. Joyce alizungumza akiwa mwenye tabasamu kumwelekezea Hasani. Hasani naye akatabasamu. Wote tulibaki kimya kuendelea kumsikiliza. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 19. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini.